Ninaomba na kushukuru. Pigie Bwana makofi kwa jina la Yesu. Haleluya. Nichukue nafasi hii kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa wageni wetu, kwa wenyeji, waimbaji na wachungaji. Wacha niwakaribishe katika ibada hii ya leo kwa utukufu wa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hebu tunyanyue mikono yetu kwa heshima. Asante, barikiwa sana. Tunataka kuzungumza leo katika somo letu kuu likiwa nyakati na majira ya Mungu. Tunaenda kuangalia nyakati na majira ya Mungu. Tumekuwa tukizungumza sana kuhusu kusikia sauti ya Mungu, na sasa tunataka kuzungumza kuhusu nyakati na majira. Tunaipata katika Wathesalonike wa kwanza kwa mstari wa 8, Thesalonike wa kwanza chapter 5 kuanzia mstari wa kwanza. Kuna vifungu ambavyo nitakuwa ninachukua kidogo. Nyakati na majira. Hili neno nimejaribu kuliangalia kwa undani, mimi limeweza kunibariki sana, na pia katika shuhuda ambazo tumezipokea asubuhi ya leo zimegusa sana ujumbe wangu ambao Bwana alikuwa ameninenea niweze kuongea mchana wa leo. Angalia makuu ambayo Bwana amemtendea ndugu yetu. Kwa mawazo yetu ya wanadamu unaweza ukaona ni akili yake ilikuwa inafanya kazi ya kukwepa na kujificha. Je, hao wengine hawakuwa na akili? Hawakujua mahali pale ni pabaya? Kwa nini wao wakaumizwa? Lakini yeye ndugu yetu huyu ambaye ameshuhudia ya kwamba alimuomba Mungu, na kabla hajamuomba Mungu tayari Mungu alikuwa ameshazionyesha ishara ya kuonyesha kwamba kuna kitu kinaenda kutendeka. Alihisi kuwa kuna kitu Mungu alizungumza naye kupitia hisia, kuna kitu. Na Mungu anapenda kuinuliwa, ndipo apate nafasi ya kuzungumza na Mungu na kusema jambo ambalo analihitaji lifanyike kwa zile hisia. Ndipo akamwambia Mungu, nataka unitetee. Na kweli Mungu anakuja kwa njia ya siri. Mungu anakuja kwa staili tofauti, lakini bora tu uwe na imani. Ninajua kuna mambo mengi Mungu amekutendea, lakini wewe unaweza ukaona ya kwamba bado hujatendewa na Mungu. Lakini ukianza kufikiri na utafakari vizuri, utakuta kuna mambo mengi ambayo Mungu amekutendea ambayo yasingewezekana kwa akili zako au kwa fedha zako. Angalia Mungu amekutoa wapi. Leo hii tunataka kuongea majira na nyakati. Majira yapo ya aina nyingi tu: majira ya mvua, majira ya kiangazi, majira ya biashara, majira ya kutokuwa na kazi, na majira ambayo shida ni nyingi, nyakati ambazo ni mbaya. Kuna tafasiri mbalimbali katika maisha yetu kufatana na vile umetembea na vile Mungu anavyozungumza nawe. Lakini mchana wa leo nataka tuongee majira yako, maisha ya majira yako na Mungu wako. Sijui uko katika nyakati gani za majira yako na Mungu. Wewe umejiona katika kiwango gani? Wewe unaona Mungu mnaenda namna gani na Mungu? Sijui kama unaona wakati unatembea majira uliopo sasa ni majira ya wewe na Mungu, ama ujijui au unajijua. Tumepitia shida nyingi sana. Watu wengi tunamkumbuka Mungu wakati tumefika mwisho, Wakati tuna shida, wakati hatuoni mbele, wakati hatuoni mbele, hatuoni chochote, hapo huwa tunamkumbuka Mungu sana. Na ni kweli Mungu anasema tukifika mwisho ni mwanzo wake. Tunapitia majaribu sana, watumishi wa Bwana, na majaribu mengine yanatukomaza sisi katika imani. Si majaribu yote ni ya kutusumbua. Si majaribu yote ni ya shida tu, hapana. Kuna majaribu Mungu anayaruhusu tuyapitie tuweze kuona uso wa Mungu. Hata magonjwa, kuna magonjwa mengine tunayapitia tuweze kukutana na Mungu. Mungu aweze kukuonyesha vile anakutetea katika hiyo hali ya ugonjwa, hiyo hali ya kuumia. Majira yako na Mungu wewe umeona ni majira gani nyakati hii? Watu wamesema mwezi wa nane, mwezi wa nane kumekuwa na vitu vingi sana. Nafikiri tuliongea shuhuda za mwaka kuisha, yaani dunia kuisha. Tuliambiwa dunia tarehe 2 inaisha. Mimi wazo ningekuwa na uwezo, wazo langu lilikuwa tofauti. Wazo langu nilikuwa nataka wale watu ambao wanajua dunia inaisha na wanaponda vitu, hakuna pahali wataenda na hivyo vitu. Mimi nilikuwa nafikiri ningekuwa na uwezo ningerangua hizo vitu zao, kusudi wakati dunia inaisha mimi ndio niende hasara nikiwa na vitu. Lakini nilishindwa tu. Wakati ilifika tarehe 2, ikaongeza saa 2, ikaongeza saa 4, nikaona saa 6. Kwa sababu masomo yangu yalikuwa ya zamani wakati wa Abunuwasi, kama mmesoma kwenye historia. Mimi nikaona basi dunia imeshakufa, nimeshakufa. Nikajaribu, Abunuwasi alikuwa akiambiwa utakufa, ikifika ule muda anaanguka chini anasema nimekufa. Sasa siku nyingine akawa ameanguka kwenye barabara na punda wake yuko hapo pembeni. Watu wanamuuliza, unafanya nini hapa? Nimekufa, kwa sababu alimtabiria atakufa. Watu wakampiga viboko, watoke pale naye amekauka tu, amekufa. Hakuwa anaamka. Baada ya kuwa amechoka, akaona ameamka, akaona ni kama amekufa, sasa amefufuka. Akaanza kuhadithia watu. Kumbe mtu akifa watu wanamuuliza uliza maswali ati unafanya nini hapa? Watu wameniuliza maswali wakati nimekufa sana. Wengine wananipiga. Kumbe ukifa unapitia mambo mengi sana. Na mimi nilikuwa hivyo. Niliona nimekufa lakini natembea. Sijui uliona nini. Nyakati za Mungu ni nyakati za kutafakari na kujua sheria ya Mungu na kusoma maandiko na kusikiliza. Mungu ananena na wewe kutumisha kia watumishi wa Bwana, redio, mambo yanayotendeka, mambo unayoyapitia, Mungu anakufundisha. Sasa tusome kuanzia mstari wa kwanza. Lakini ndugu zangu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana nyinyi wenyewe mnajua ya nyakati mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati asemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu ujiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, si wa usiku wala wa giza. 6. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Watambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao, iwe ni Ninyi kwa ninyi. Katika majira ya Ukristo, sikiliza sauti ya Bwana sana. Mstari wa 9 inasema, kwa kuwa Mungu hakutuwekea kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maisha ambayo Mungu ametuandalia ni kuishi maisha yaliyo safi kwa Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeonywa tusiwe katika usingizi, tusilale. Mtu anapokuwa kwenye usingizi hajitambui. Mtu hajitambui na hajui nini kinaendelea. Kwa hiyo kuna mambo yatafanyika yeye akiwa amelala hayatambui. Kwa hiyo tukiwa katika nuru, sisi ni wa nuru, si wa giza tena, si wa kudanganywa, si wa kupotoshwa. Tunajua maandiko, mtu aliyeweka mawazo yake ya kwamba pengine dunia ingeisha, hajui sauti ya Mungu na hajui unabii wa Mungu. Si wote wanayetoa unabii. Akina Tobia nao walidanganya, wakaonekana wanatoa unabii, lakini unabii ulikuwa wa uongo. Kwa hiyo sio yote anayesema Bwana Bwana anataja matukufu ya Bwana. Kwa hiyo tusikilize, hii sauti inatoka wapi? Inaenenda wapi? Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Na pia 12, lakini ndugu tunataka mwatambue wale wanaojitabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Tutambue, mchungaji anawatambua kondoo, na kondoo wazuri wanamtambua mchungaji kwa sauti yake. Watu wengine wanapochunga wanapiga miruzi, kwa hiyo kondoo wale wanatambua ule mluzi ni wa Bwana wetu. Na sisi tunawatambua wengine kwa matendo na kwa sura zao. Nyakati hizi ni nyakati mbaya sana, ni nyakati za uongo, ni nyakati za kupotea, ni nyakati zisizo na msimamo. Usipochunga wakati wako wa nuru, utajikuta uko ndani ya giza na umelala. Wacha tusimame kidogo, kila mtu aliyoko pale. Shetani, ukiangalia majira ya Mungu, wakati mwingine unapoenda ndani ya nyumba ya Mungu, shetani anakuinda sana. Shetani amejua unaenda kulisikiliza neno la Bwana. Shetani amejua wanaenda kuhubiri neno gani. Shetani amejua ni nini kitakachofanyika mle kanisani, kwa sababu ana maono na anajua ujumbe utakaotokea. Kwa hiyo kama bado uko katika giza, shetani anaweza akaandamana na wewe. Na maajabu ni kwamba wakati neno la Bwana imefika, wakati wa Bwana, ndio watu wanalala ndani ya kanisa, ndio watu wanatoka nje kupiga simu, ndio watu wameingia katika hali ya kuchati, kwa sababu shetani amejua ya kwamba wacha nilete usingizi kwa huyu mama, nilete usingizi kwa huyu mzee, ya kwamba lile neno ambalo linataka kugusa moyo wake, neno linalotaka kubadilisha maisha yake, alisisikie. Kwa hiyo unapokataa kulisikia lile neno, kwa sababu ulikuwa unachati ndani ya nyumba ya Bwana, ulikuwa umekaa unalala ndani ya nyumba ya Bwana, lile neno limekupita, umepoteza muda wa kuja kanisani, kwa sababu neno ambalo lingekujenga ni neno ambalo limepita ukiwa umelala. Sisi si wa kulala, sisi ni wa nuru, watu ambao tunataka tusikie sauti ya Bwana, tukauone mkono wa Bwana ili mapepo yatuogope. Nitakuwa nawasimamisha na mnakaa. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa mkasimama tena. Biblia imesema sisi si wa usingizi. Kwa hiyo wewe kama unalala kwa kanisa kila mara, leo hii utalala, utausikia ujumbe huu. Kwa sababu nitakapoambia watu wasimame na wewe ulikuwa kwa usingizi, utabaki umelala, Na watakutambua anayelala kanisani ni huyu. Haleluya. Nani amejitambua analalaga kanisani? Nani amejitambua hata asikilizaki Injili? Jirani yako umemwona yule analalaga? Umemwona? Anasikia? Leo yuko macho leo. Mchunge sana ukiona analala, jifanye na wewe umepagawa, unarusharusha mikono hivi, unagonga yeye. Nikikuuliza nini, nilikuwa nimepagawa na neno. Pigia Bwana makofi. Mstari wa 19. Msimzimishe Roho wa Bwana. Kuna wakati tunamzimisha Roho wa Bwana. Wakati anataka kufanya kazi, watu shetani amewaiba, kwa sababu Roho wa Bwana hawamtambui. Lakini ukimtambua Roho wa Bwana, Biblia inasema jaribuni mambo yote, lisikieni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Sikiliza Bwana. Siku hizi washiriki tumedanganywa sana, mambo ya roho tumedanganywa sana. Nilikuwa nikitembea wakati mwingine, mimi nilikuwa sijui roho, nilikuta nimefika mahali simjui roho, mpaka ikawa ni sehemu ngeni sana. Nilikuwa nimekaa nimekwenda pale mgeni wa heshima na ninasubiriwa kunena. Kanisa lingine la ndani ndani, lakini ilikuwa tamu. Basi wakati kumbe ndani ya kanisa hiyo kuna wachungaji kama 6 hivi huwa wanahubiri kila siku, na mimi sikuwa nimejua. Basi wakataka waonyeshe ya kwamba askofu amefika, tunataka kuweka ibada ya moto kabisa leo hii. Yaani unajua mkubwa wako akifika na wewe unataka kuonyesha kwamba ajue unafanya kazi nzuri. Na kweli walijitokeza kwa sababu hawakumjua mchungaji wao ni nani. Walikuwa hawajashiriki na mimi. Nikaona wanakaribisha mhubiri, na mimi ndio mnenaji. Wakakaribisha mhubiri. Watu wakasimama wanazunguka tu, mwingine anaruka juu, anaruka juu, anaanza kuongea. Nikasema leo hii roho ni mpya kabisa. Nitarudi kusoma kwenye Biblia. Walipiga roho. Alafu ikasema kidogo. Mtu akatoa neno, akatoa neno, akatoa neno. Au tena wakaingia wimbo. Wanaimba, wanaimba, mwingine amechuka, ametoa neno, ametoa neno. Wanaimba na wanasubiri mnenaji sasa. Karibu wanne wakamaliza. Sasa roho akiwashika, anaruka juu, anaruka juu, anaruka juu, anaruka juu, anataka kuanguka, lakini siku hiyo hawakuanguka. Wakikaa chini unasikia anapumua. Roho. Nasema asante Mungu kunionyesha hivi. Waliposimama mimi nikaanza. Niliimba wimbo hii kwa Kilugha. Injili goika, injili goika. Mimi sikurukaruka wala sikuwapa nafasi ya makofi. Injili goika, injili goike, lele injili goika, injili goika, injili goika, injili goika. Nikamwambia songeni mbele tukiimba wimbo. Injili goika. Nikamwambia Mungu, sasa hapa na ujulikane wewe ni nani. Jinsi Elia alipowaambia wana wa manabii, leo hii na ujulikane wewe Mungu ni nani. Nataka nikuone Jehova ukitenda muujiza mahali hapa. Nikaendelea kuimba wimbo, nikahisi Bwana akizungumza. Bwana akatembea bila kupiga magoti, watu walijikuta tu Roho wa Bwana ameshuka ndani, watu walianza kugaagaa, watu walianza kumuita Bwana, Mikono, watasema ile mikono yake ina dawa. Mimi nikajaribu kuimba nimeshikilia mikono nisiwamwagilie zile dawa za kuwajaza, lakini walipomaliza nikaanza kunena nao. Watu wanahitaji unabii. Nyakati za sahihi na muda wa sahihi ni wakati watu wa kutabiriwa. Kila mtu anataka aende kanisani wakati biashara yake haiendelee vizuri, wakati wamekosana na jamii zao, wakati wachawi wamemroga sana, wakati mambo yake hayaendi vizuri, ndio wakati wa kumtambua Roho. Anaotafuta manabii watakaomwambia siri zao, watakaomwambia yale yaliyotokea. Watu wengi, ngoja niwaambie, kanisa ni mahali ambapo Mungu anawakusanya wateule kwenda kuzungumza nao. Mahali watu wengi wamekusanyika, Biblia inaniambia Mungu shuka na akazungumza nao. Hapo ndio panatokea muujiza, panatokea ufunuo, panatokea unabii, mambo ya karama za Roho Mtakatifu. Wakati mna muda wa kupokea karama za Roho Mtakatifu, sio karama za Roho Mtakatifu zitatokea tu kila mara. Mmepanga ibada ya dakika 30, mtegemea ati karama za Roho zitokee, watu watoe unabii. Mungu sio wa hivyo. Mungu ni wa mpango. Anajua mmepanga 1 hour, mtafanya hiki, ataingia kwa hiyo 1 hour, atafanya vile mwitu mnataka. Na mkitaka muone karama za Roho Mtakatifu, mwe na muda wa kutosha, mwe na muda wa kukesha, mwe na muda wa maombi. Ndio Bwana ataanza kuzungumza na watu wanapokea vipaji vya Roho Mtakatifu. Mungu anaweza akajitokeza katika ibada kama imehitajika tu. Watu wamekuja na unabii. Siku moja nikiwa mahali, watu walisifu sana. Mtu mwingine alikuwa huko juu, kijana tu, wakati nikiwa bado kijana, wakati wa youth, nilikuwa tukikutana kwenye makambi, alikuwa kijana tu anacheza drama, na drama yangu ilikuwa juu sana kidogo Migori. Sasa walikuwa wananijua, waliniogopa. Sasa tukaja kukutana naye nikiwa mchungaji, watu wakawa wamesifu, kuna mwombaji hapa, kuna mwombaji anatoa mapepo, anatoa nini nini. Siku moja nikitembea, mtu akanionyesha ni huyo, nikamwangalia, nikaona mbona namfahamu, nikamuita, tukasalimiana. Tuliposalimiana nikamwambia, nimekusikia Mungu anakutumia sana, nasikia sifa zako ziko sawa, natamani siku moja nikutembelee. Karibu mchungaji, karibu nini. Akaanza akaniambia sana, nikamwambia nitakutembelea Jumapili moja. Nikaenda kuomba. Nilipoomba nataka Mungu kanijulisha kitu. Mimi si nabii, mimi nilikuwa mchungaji tu, hata mpaka sasa hivi ni mchungaji tu, unabii siujui. Nikaenda pale nikaingia, nikaona naingizwa kwenye room. Akaenda kuvaa kanzu, sijui na mimi nitavaa kanzu yangu kidogo hivi. Ndio ningevaa hiyo kanzu muone vile alikuwa amevaa. Lakini sikuwa nimejiandaa. Akavaa kanzu akaja, akamwambia sasa mimi sioni watu. Wanasema watu wanakuwaga hapa. Sasa kumbe ile ni ofisi yake. Akaona na mimi nimenyenyekea, natamani sana anifundishe. Ndio akatoka akasema karibu uone kazi. Akaingia wamama, muone, muangalie mbele kidogo. Vimama ndio vilikuwa vingi, hata vizee kama mama yetu hapo ndio viko pale, tumeenda kuomosa vitu bamura wetu. Sasa hata ile starehe ilikuwa nimeenda nayo alikatisha tamaa. Akaenda kama mama kingine kilikuwa pale, sijui ndio kamekuja atika na mapepo. Akakapatia makofi pa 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 pa, na akajapagawa kana kula makofi tu, na anategemea, anasubiria tu ati mapepo yanaondoka na anajielewa. Mimi nikashindwa hii mapepo yanatoka namna gani? Akaingia sehemu nyingine tena, mwingine akampa makofi makofi, Watu wamelala hapo, hata wanataka kufa tena, anaongezea makofi. Nikaona sitavumilia, ninaweza nikafanya jambo baya humu ndani, sitavumilia nione mtu anapigwa namna hii. Nikamwambia Yesu, naona uko na kazi sana, kwa hiyo ungenipa nafasi tu mimi niondoke kidogo, nilikuwa nakimbia mahali, nitatafuta nafasi nzuri, naona kazi ni mzuri. Nikasema nipe nafasi niombe tu dakika moja niwaache muendelee. Nikasimama nikamwambia Jehova, ninakujua, asante kwa kunipa kibali kuyaona mambo haya, na litukuze jina lako lenye uwezo na nguvu. Yale nimeona, nimeona Bwana, na mapenzi yako kuanzia sasa hivi yakatendeke kwa jina la Yesu. Amen. Nikamwambia asante, muondoke. Naondoka. Asubuhi yake akiwa kwenye baskeli anakuja junction ya Kianja hivi, alipigwa dafrau hiyo mwombaji na akavunjwa miguu akapelekwa Migori. Mwisho wa maombi mahali pale ilitokea siku hiyo. Kaenda kanisa lingine, kanzu zingine zina blue, ni blue tu na misalaba ndefu sana, kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Wanabeba msalaba inamshinda huko, naonaga huko Migori huko na sehemu zingine. Wanatembea. Sasa wakikutana kwenye barabara wamepiga magoti. Nikawa ninafundisha. Nilikuwa bado sijawa mchungaji, nilikuwa kwa Technical College nyingine hapo, Transcobron Technical College. Nilikuwa mwalimu pale. Sasa mbele yangu wapo wanaombea watu, wanakunywa maji, anatemea mtu, anatemea mtu usoni, ati anambariki, amekunywa maji. Anakutemea na amekaa tu, limezubaa, ni mtu ambalo linaenda kwa roho, linayesubiri tarehe 2 itakuwa mwisho wa dunia. Limekaa linatemewa maji. Roho wa Bwana haji kwa njia hiyo. Tuangalie nyakati tulizo nazo, ni nyakati za Bwana, za nyakati za kuamka. Amka, toka kwenye usingizi, amka, angalia Jehova Mungu ananena nini na watu wake. Siku nyingine nilipotea tu, nimekuwa ushuhuda, nimefuatanisha kama jamaa wetu, shuhuda tunazitunza tu. Siku nyingine nilichelewa kidogo, ninaenda kumtembelea mtu hivi, msari muombaji amepita mahali hapo. Sasa nikaambiwa vituko, yaani wamama tunayeongoza, wachungaji wale tunaongoza tuwafuatie, weka kamera kwa mgongo ya mtu, yaani utaona vituko vile, hautaamini wewe ni mchungaji wa huyo mtu. Weka kamera imfuate tu pale anaingia. Ana vichaka vingine wanasema msabi yuko ndani ya kichaka kabisa, anaacha kanisa milango iko wazi, ina madirisha, hatua anaenda kwa muombaji mpaka wameharibu sifa ya Mungu. Nyakati za Mungu zimeharibiwa, watu wameabudu sanamu, wameabudu maashera ambayo waliambiwa wana wa Israeli waikatae miungu ya Wamisri, ndio miungu sasa nyakati ambazo tunazo saa hii. Sijui nyakati zako ni zipi. Unakuja, kuna kitu nilikuwa nimeandaa lakini nitaandaa siku nyingine. Anakaa, wanakuwaga watatu. Kama ni kazi ndogo wanakuwaga wawili. Huyu wa kwanza ni nabii, huyu ni wa pili ni anachunga nabii. Akiingia kwako, kuku tumeomba nje kanisani, upate baraka kanisani, tumeomba michango kanisani, wewe hauleti, una shida, biashara yako hati haisongi, watu wanakuroga, wewe umekosa amani, lakini leo hii unabeba 5,000 unaenda kwa msabi, kwambia nitakuja kesho. Sasa anakuambia nitakuja Jumatano. Mimi nilikuwa nafanya michezo ya kuigiza. Nilifanya sarakasi. Sarakasi ni zile watu wanabebana, unakuta wamebebana mpaka kamtu kanakuwa juu na wamebalance, hawaanguki. Somersault, hiyo michezo. Nikacheza, nikakutana na mtu wa acrobatic. Acrobatic, sijui mnajua acrobatic, wale watu wa mazingaombwe. Wacha hii pesa hii, hapana hiyo.
Ile wanasema tunakula moto, angalia hii, sijui kuku anataka mayai, nini nini, ina uwezo wa kukutagisha mayai na ni michezo ya kuigiza. Sasa nikawa nimeijua hiyo michezo. Nikaenda mahali pengine tunalipa 20, nikaambia mwingine akanilipia, akafikiri nimeishiwa. Tuingie tuone. Kwenda mle mtu anasema anafanya sijui nini hawa, ana majini kutoka sijui wapi, sijui nini nini, anaongea anaongea, anafanya vitu, anasema yule atakayefungua hii kamba shilingi 10. Siku hizo 20 ilikuwa pesa ndefu sana. 10, 20, 25. Watu wameshinda. Kasema mimi nijaribu. Wewe jaribu nini? Wewe tuonyeshe huyu ameshindwa nini? Nikamwambia wacha nijaribu. Nikafungwa. Na mimi nikasumbua sumbua vile walikuwa wanasumbua, watu wakanicheka sana. Waliponicheka dakika moja nikafungua. Akaniangalia na mimi nikaangalia macho yake, nikawa nimemuonyesha kitu. Akasema onyesha. Nikamwambia tumefungwa hivi, fanya hivi, nafanya hivi, nikarusha hapo kamba. Sikutaka nionyeshe watu ujinga wa huyu jamaa, hawakuelewa nimeonyesha nini. Sasa kuna majina. Mimi wakati huo nilikuwa naitwa doctor kwa hiyo michezo, na wengine maprofesa sijui nini wenye michezo mingi. Sasa nilivyokuwa ananiangalia, anasema shika hiyo mpira, kila mtu dunda dunda. Akapita kwangu akaniambia, vipi doctor? Nikamwambia doctor, akajua huyu anajua. Basi nilipokuwa anacheza akaja pale akaniambia na kapesa kidogo hivi, nikakakamata nikaweka mfukoni nikanyamazia. Akacheza michezo yake ikaisha. Hiyo ndio nyakati tulizonazo saa hii. Uwe honest tu. Kama wewe umeshafika kwa waombaji hao, anaingia kwa nyumba yako, sijui wale wa vijijini, wale wageni wetu mmekuja hapa, sijui kama mmeshakutana nao. Anakuja na ni mtu nabii mkubwa anaheshimika, anakaa kwako mpaka unakosa amani. Akiruka hiyo spidi ataenda nayo mpaka kwenye taa pale, atatoa kitu hapo, ataruka na anashika, na uzuri akija chini huwa anazimia. Sasa assistant afanye kazi. Unajua hiyo dawa ilikuwa kali, ndio maana na yule amezimia tu, anasikia tu anatengeneza pesa. Anampepeta, anampepeta, anampepeta na ameshikilia kitu hivi. Mpepeta. Osame Yesu, osame Yesu. Oh, na yeye anaendelea. Watu wamezubaa. Acrobatic ni michezo ya kucheza na saikolojia ya mtu. Unaona watu acrobatic wanaongea maneno mengi sana. Sio attention, Professor Kibangosera, wana wakula, niliishi ardhini siku 7 bila kupumua. Mimi sijui nini nini. Hiyo maneno ndio yanazubaisha mtu saikolojia, hawezi kuona kile kitu. Sasa hiyo michezo ya Rusa Yesu samehe, hata mapepo yanasamehewa. Yanasema usamehe Yesu. Akija atoke pale, anakuambia unaona, hii ndio alikurogea. Na huyo mama ameugua miaka 5. Yuko kitandani. Ukiangalia hicho kitu kinachotoka kwenye nyumba ni kitu hata hakijashika vumbi. Ni kitu mpya mpya tu, lakini haoni. Na hiyo nyumba hata kama ni mchawi aina gani, alikuja na ngazi, yeye anaenda kurogea nyumba juu. Hawezi kuweka kando kando ya nyumba ama chini. Nyakati na majira ya Mungu. Sasa ni wakati wa Roho Mtakatifu. Wakati yeyote atakayeamini kwa jina la Yesu Kristo atanena kwa lugha, atatoa unabii, ataona maono. Bwana atazungumza na wewe kama uko tayari kumsikiliza Bwana. Haijalishi uko katika tabaka gani, haijalishi wewe ni mchungaji ama si mchungaji, haijalishi wewe ni mtoto ama si mtoto, unabii uko kwa kila mmoja. Yule atakayesikiliza sauti ya Bwana. Ni nyakati za kukutana na Bwana. Nyakati za ujinga zimeisha, nyakati za giza zimeisha, ni nyakati za kufunuliwa, za kutembea na Jehova. Haleluya. Nimekumbukia. Sijui nitamalizia hapo.
Nilikuwa naishi, sijui hata jina nimesahau pale nilikuwa naishi. Nilikuwa naishi sehemu zingine huko, nilikuwa mkubwa sana kwa kanisa. Nilikuwa naitwa askofu. Sasa baada ya kukaa, watu walijua pale, ukikaa unaenda maombi kumtafuta mchungaji, wanajuaga ni mchungaji Maka. Tumekuwa juzi nikitoka safari Kisumu, kuna mtu alianza kutoa story ndani ya gari. Akasema kuna mwombaji amekuja pale, watu walitoka Tanzania wanasema wanaenda kuombewa. Mimi nilivyojua anaenda kuombewa, nikajua aliyoko pale ni mchungaji Maka. Sasa nikaona ngoja niende huko na mimi Maka huyo nikimpata aniombee. Sasa akawasindikiza kufika, kumbe karibu na kwetu kuna mboma ingine ina kichaka kichaka hivi. Anaona watu wanaingia hapo. Hajafika kwa mchungaji Maka. Akaangalia, akasema simu ni nyoka zitaniuma tu kama vile jamaa wetu amesema hapo. Yeye akasimama. Sasa usimama bado hajaingia, akasikia Riswa, Riswa, yeye alikuwa Mtanzania. Akauliza Riswa ni nini? Alikuwa anaulizana kwenye gari. Hiyo neno iliniuma sana. Sasa watu kumbe wakati wanaambizwana wanatuma huko, wanaona ni huyo mchungaji Maka anafanya vitu hivyo. Nimesikia vibaya sana. Wakati nimekuja kufuatilia, nikawa mtu kalikuja hapa siku nyingine kana shida sana. Nikakafanyia maombi hapa na nikakaonya sana. Ati yako ndio kanabii sai pale. Amepita hapo kwa mikono yangu. Nikamwambia alikuwa na shida nyingi nyingi tu, siwezi sema. Ati ndio anatoa unabii. Akiomba hapa sauti inatokea huko kwenye vinanda. Yeye hapa malaika anaongelea huko. Huyo aidha mimi nitabaki pale ama yeye atatoka pale. Kazi ya Mungu hatupendi iharibike. Nyakati za Bwana. Nyakati za Bwana ni nyakati ambazo ni hatari sana. Lazima tuangalie unaposimama katika imani yako ya Bwana, umesimama na msimamo gani? Mungu ananena kwenye madhabahu. Mungu anashuka kwenye madhabahu. Wengine hawana kanisa, ndio wameleta miungu, imekuwa Kenya mbaya. Watu wamemdharau Mungu, wamemgarariza Mungu. Ndio maana tunapata ajali. Mungu akichukia, njaa huwa inatokea katika nchi. Mungu akichukia, utaona ukame unatokea kwenye nchi. Mungu akichukia, unaweza ukaona mafuriko mengi kwenye hizo. Ndio ishara za Biblia inavyosema. Sasa hivi ni